Saa 5 asubuhi jana Aprili 22, Hilary Kiplagat Kibiwott alisimama pembezoni mwa ardhi kule Elgeyo Marakwet, jembe mkononi na azimio machoni, akiwa na maafisa wa misitu pamoja na wawakilishi kutoka Guinness World Records na mamia ya watu waliojitolea kutizama zoezi hili la kupanda miche 24,000 kwa muda wa saa 24. Dhamira yake ilikuwa kubwa, kupanda miti mingi zaidi kwa siku moja kuliko mtu yoyote katika historia. Elvis Kosgei alishuhudia historia hiyo na maelezo zaidi haya hapa.
Tangu mche wa kwanza, Hilary aliweka kasi, akitiwa shime na kikosi kilichokuja kumshabikia. Alifanya kazi kwa umakini, akipanda wastani ya miche zaidi ya 16 kila dakika. Hakupumzika wala kunywa maji, akivumilia joto la mchana na mvua ya baridi usiku. Kufikia usiku alikuwa amepanda zaidi ya miche 15,000 huku umati ukishangilia bila kuondoka pembeni mwake. Mtihani halisi ulikuja usiku, akiwa amechoka tiki na mikono kumbamuka. Asubuhi ilipoingia, nguvu mpya zilirudi uwanjani. Wanafunzi, wazee na wanamazingira walijiunga naye wakiimba jina lake. Kila mche ulipoongezeka, ubao wa hesabu ulipanda hadi saa 5 asubuhi ya leo.
Hilary Kiplagat amebakisha tu saa chache kabla ya kukamilisha maazimio yake ya kupanda miche 24,000 hasa katika saa 24. Ni jitihada ambayo anasema itasaidia pakubwa katika makuzi ya mazingira.
Saa 5 asubuhi ya leo Aprili tarehe 23, hesabu ilipomalizika, hesabu rasmi ikawa miche 23,326 iliyopandwa kwa saa 24, rekodi mpya ya dunia.
Na kwa hivyo message yangu ni kwamba nilikuwa najaribu tu kuambia watu ya kwamba 15 billion tree growing kwa nchi yetu ambaye president wetu Dr. William Samoei Ruto anajaribu kuonyesha watu wafanye, inawezekana. So kwa hivyo vile nilifika asubuhi mambo ilikuwa ngumu kidogo, nilikuwa nimechoka. Na pia kukula ndio sikuwa na hizi kukula sana. But nashukuru Mungu nimeweza kufikisha mahali nimefika na nimeona nimewin hiyo rekodi na tunangoja tu World Guinness ili waweze kuratify.
I'm very happy that this one has come through. I want to tell my husband, congratulations. You have made it. You are the strongest one. There is no one like you. Thank you.
Chukua nafasi hii nimwambie hongera, sababu amejaribu sana. Winston Churchill alisema, "Success is not final. Failure is not fatal. It is the determination to continue that matters."
Elvis Kosgei, KTN, Kaunti ya Elgeyo Marakwet.